Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Na viongozi wakielewana ni rahisi sana kuwaletea watu maendeleo. Sisi tumeshatoka katika uongozi wa kuvutana. Hauna maana kwa maendeleo ya watu. Yaani maslahi binafsi ya watu yanakwamisha maslahi ya watu wengi. Sisi tumeshatoka huko. Mimi sipo huko kwenye siasa namna hiyo. Mimi naangalia siasa ya kuwasaidia watu. Siasa yangu ni ya maendeleo ya watu. Ndugu zangu, mabati tunayotoa hapa leo yana thamani ya shilingi milioni 10. Sio jambo dogo. Mabomba ambayo nakabidhi hapa leo, bomba moja ni shilingi 150,000, yako 100. Maana yake ni shilingi milioni 15. Kwa hiyo mchango wangu wa siku ya leo kwenye soko hili una thamani ya shilingi milioni 25 kwa ajili ya kufanikisha kazi kubwa ambayo iko mbele yetu hapa. Na tunafanya haya kumuunga mkono kwa vitendo Rais Magufuli ambaye amehamishia makao makuu Dodoma, na lazima Dodoma iwe ina miundombinu ya kuanzia masoko mpaka barabara ambayo inaendana na hadhi ya makao makuu. Tunataka kila mtu ana uwezo wa kuja hapa na kufanya shopping au kununua bidhaa kutokana na ubora wa masoko yetu ambayo tutayafanya. Kwa soko hili likikaa vizuri hapa, maanake pia ni sehemu ya urembo na mapambo, tofauti na hivi sasa ilivyo hapa, patabadilika hapa, patakuwa panavutia, na hiyo hasa ndio itakuwa masoko ya makao makuu. Hauwezi ukawa na soko la makao makuu ambalo haliendani na jina la makao makuu. Na ninachokifanya hapa kama mbunge ni kuishi kwa vitendo kazi ambayo Rais Magufuli anaifanya, na sisi wasaidizi wake kazi yetu ni kutafsiri na kutekeleza. Soko hili kama ambavyo nimefanya Chang'ombe na maeneo mengine, mimi nikipenda nikishafanya jambo napenda liwe ni jambo timilifu. Kama nimefanya kule tutafanya na hapa hivyo hivyo. Lazima tuwe tuna meza zote ambazo zinafanana. Meza za hapa zitakuwa ni meza ambazo zinafanana, ndio sehemu ya kulifanya soko lipendeze. Lakini meza hizo mimi kama nilivyofanya Chang'ombe na nilivyofanya Majengo, mimi kote huko mimi ndo nilijiweka dhamana. Yaani hakuna mwananchi hata mmoja, kazi yake yeye ilikuwa ni kufanya rejesho tu, lakini akishindwa kulipa mimi ndo nimejiweka dhamana. Na nashukuru Mungu kwamba hakuna sehemu wame let down, hakuna, wote wamelipa kwa wakati. Soko la Majengo tumemalizia jana. Kwa hiyo inanibidi mimi nitoe hela yangu ya mfukoni kuiweka benki kama dhamana ili ninyi mkopeshwe meza, na nitafanya hivyo na hapa Bonanza. Kwa hiyo tutaweka meza za kisasa sana za chuma ambazo zitakuwa zina rangi moja. Lakini ninyi ndio mtakuwa soko la kwanza hapa katikati. Ninyi nitafanyia cha ziada, mpaka ninyi mmekuja dakika ya mwisho. Ninyi nitafanyia cha ziada kabisa. Ninyi nitawafungia na skrini kubwa hapa, mnaangalia Taifa Habari ndani ya soko na mnafuatilia shughuli zote za masuala. Yaani unauza ndizi huku Taifa Habari unaisikiliza kwa nyuma, au sio? Soko liwe la kisasa. Ndio maana nilimwambia mwenyekiti, niliingia ofisini kwa mwenyekiti hapa nikamwambia mwenyekiti, tunatengeneza soko hapa, hiyo ofisi lazima turekebishe.
Na mwenyekiti, utakumbuka nishakwambia uniletee gharama za mafundi ili waanze kutengeneza hapa. Lakini tunataka ofisi hii iendane na hadhi ya soko ambalo linakuja hapa. Haya yote nayafanya kwa sababu nawapenda sana wana Dodoma. Nawapenda sana na nawashukuruni sana kwa heshima kubwa mlionipa kunifanya kuwa kiongozi wenu. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Magufuli, sisi tumedhamiria kuwagusa wananchi wanyonge, wananchi wa kipato cha chini kabisa ambao inawezekana walisahaulika kwa muda mrefu sana. Rais Magufuli, hiyo ndo kiu yake, na hayo ndo maono yake. Anatamani kuiona nchi yenye furaha, nchi ya watu wachapakazi wanaojituma kulifanya taifa letu liende mbele. Taifa hili la kwetu sisi sote, kila mmoja ana nafasi ya kuifanya Tanzania iende mbele. Ninyi wafanyabiashara ambao mtakaa hapa, isingekuwa soko hili labda mngekuwa nyumbani, hasa kwa vijana. Hii ni sehemu ya ajira. Mmezungumza kuhusu mikopo. Mzee Ngede hapa ni shahidi, tulikuwa naye kwenye vikao. Sisi Dodoma ndio kati ya majiji Tanzania tunaotoa fedha nyingi za kuwakopesha kina mama na vijana kuliko sehemu nyingine yoyote. Mpaka ninavyozungumza hivi sasa tumeshatoa zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuwakopesha wakina mama na vijana. Na sisi tumetoka kwenye mikopo ya watu wako 10 mnawapa shilingi 800,000. Mwisho wa siku wanakwenda kununua tu jeans na simu za kupangusa. Sisi tumetoka huko. Jiji la Dodoma hivi sasa tunatoa mikopo mpaka milioni 20. Inategemeana unakuja na jambo gani la kuweza kunufaisha. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa soko, humu ndani ya soko watu wanaweza wakajikusanya pia katika vikundi vyao kwa aina ya biashara wanaofanya, wajikusanye waje wakopeshwe fedha katika jiji. Zipo za kukopesha wajasiriamali. Sisi tunaongoza kwa kukusanya mapato, na hiyo ni asilimia ni wajibu wenu. Mtengeneze mazingira ya kuweza kusaidiwa na serikali, kwa maana muweze kukopesheka. Kwa mimi nataka niwaahidi tu kwamba Mwenyezi Mungu akijalia, ikimpendeza yeye, kama atanirudisha tena kuwa kiongozi wenu, naamini kabisa awamu ijayo tutayaona makubwa sana katika maeneo yetu haya. Miaka 5 mlionipa nilikuwa najifunza kuwa kiongozi. Nafikiri sasa mwakani nitaanza kuwatumikia kama mbunge, kama Mungu atapenda.
Anarudi.
Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano mkubwa katika zoezi ambalo litakuja hapa mbele. Muwe walinzi wa mali hizi kubwa ambazo ziko hapa, ili mwisho wa siku tushuhudie soko ambalo kila mmoja analitamani. Ndugu zangu Wanachamwino na Wanabonanza, nataka nichukue fursa hii kuwashukuruni sana tena sana kwa namna ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja kwa muda wote ambao nimekuwa kiongozi wenu. Tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu nitakoma kuwa mbunge wa jimbo hili, lakini nakoma kuwa mbunge nikiwa na furaha kubwa sana ya kwamba yale ambayo wananchi wangu walikuwa wanayatarajia basi wameyapata kutoka kwangu. Ni imani yenu kwangu, ni imani yangu kwamba mtaendelea kuniombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kunijalia hekima, busara na nidhamu ya uongozi, ili niwe kweli mtumishi wa watu ambaye nitadhibiti shida na kero za wananchi. Lakini mniombee zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema mambo mawili yanaweza kumbadilisha mtu: fedha na madaraka. Fedha na madaraka huwa inawapa watu upofu na wanajiona wao ndo wao, hakuna mtu mwingine yote. Endelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu, shetani huyo anipitie pembeni, ili niendelee kubaki kuwa Anthony yule yule ambaye mlimfahamu kabla na baada.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, Business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.